Nataka tumuongee zaidi mpinga Kristo, the Antichrist, maana tumemwona sura ya 7 kama pembe ndogo. Falme zote tumezitazama. Sasa tunataka tuutazame ufalme wa mpinga Kristo. Lakini kabla ya kufika huko, ninataka kwanza nikupe tafsiri ya huyu kondoo mume na beberu. Kondoo mume huyu mwenye pembe mbili ni dola ya Waamedi, ni sawasawa na dubu kwenye sura ya 7, na ni sawasawa ni dola ya Wamedi na Wajemi, na ni sawasawa na fedha kwenye ile sanamu ya Nebukadneza. Kwa hiyo sura ya pili, ya 7 na ya 8 zinaenda pamoja, zinazungumza vitu vinavyofanana. Sura ya 7 yenyewe imezungumzia falme 6. Sura ya pili imezungumza falme 5. Dhahabu wa Babel, fedha wa Medi na Wajemi, shaba wa Yunani, miguu ya chuma wa Rumi, chuma na udongo nyayo Rumi iliyofufuka. Falme 5. Sura ya 7 imeongeza mnyama kama simba Babel sawa na dhahabu, mnyama kama dubu wa Medi na Wajemi sawa na fedha, mnyama kama chui ni wa Yunani sawa na shaba, mnyama asiyeelezeka ni Rumi sawa na miguu ya chuma. Pembe 10 ni Rumi iliyofufuka sawa na nyayo. Lakini hapa ameongeza pembe ndogo, ni dola ya 6, mpinga Kristo. Hapa napo tuna dola 2. Huyu kondoo ni wa Medi na Wajemi. Huyu beberu mwenye pembe moja kubwa, beberu mwenyewe ni wa Yunani. Ile pembe moja kubwa ni mfalme wa kwanza, Iskanda Mkuu, Alexander the Great. Anatoka magharibi, anatoka Uyunani, anaelekea mashariki, anakwenda kumpiga yule kondoo dume, yani anakwenda kuipiga dola ya Wamedi na Wajemi, akaivunja kabisa, akapiga dunia yote toka mwaka wa 332 mpaka 321. Akawa ameimaliza dunia yote Iskanda Mkuu. Nilikwambia alipofika mashariki mwa India akakuta hakuna nchi ya kupiga, akaanguka chini akaanza kulia. Kwa nini nchi zimeisha? Makamanda wake wanne wakamshauri, rudi ukakalie kicheo. Alipofika Iraki wakafanya sherehe ya kufurahia ule ushindi, akaumwa na mbu akafa. Ndiyo ile pembe kuvunjika. Kuvunjika kwa pembe ni kifo cha Iskanda Mkuu. Unaandika hivi vitu. Anapokufa ufalme wake ukagawanyika vipande vinne kulingana na wale makamanda wanne. Kasanda akachukua eneo la mashariki, Lysimachus akachukua eneo la magharibi, Ptolemy akachukua eneo la kusini, Seleukasi akachukua eneo la kaskazini. Sasa anasema hapa, pembe ndogo ikachipuka kutoka kwa mfalme wa kaskazini. Uelewe sasa, hapa ndipo tunakwenda kuangalia utaifa wa mpinga Kristo. Kwa hiyo anatoka kaskazini. Kaskazini mwa Israel ni Syria. Sema amen. Amen. Kwa hiyo sasa huko Syria pamoja na Babeli kaskazini. Sasa sura hii ya 8 ina tofauti kidogo na sura ya 7. Sura ya 7 kuna pembe ndogo na sura ya 8 kuna pembe ndogo. Pembe ndogo, andika pembe ndogo ya sura ya 7 ni mpinga Kristo moja kwa moja. Pembe ndogo ya sura ya 8, hapo ndio andike, ni mfalme Antiochus Epiphanes wa 4 kama kivuli cha mpinga Kristo, as a typology. Ni mpinga Kristo kupitia kivuli cha Antiochus Epiphanes. Kwa lugha nyingine ni mfalme huyu alitabiriwa, lakini anapoingia kwenye utawala anayafanya yote ambayo mpinga Kristo atakuja kuyafanya. Kwa nini Mungu anaruhusu vivuli hivi? Ili kuwasaidia watu waweze kuelewa ukweli wa neno lake. Kwa hiyo Antiochus Epiphanes ametawala. Huyu hapa mstari wa 13 na 14. Huu mstari umetesa sana. Unasema hivi: ndipo nikamsikia mtakatifu akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza, hayo huyo aliyanena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Nisikilize, pale juu yamezungumzwa mambo gani? Huyu mfalme, na katika moja ya zile pembe ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi, mstari wa 9, na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni. Umeona cha kwanza hiyo? Ikaangusha chini baadhi ya jeshi la mbinguni lile na ya nyota ikazikanyaga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima. Hili ndilo jambo baya sana alifanya Antiochus Epiphanes. Naomba nisikilize sasa aliyoyafanya yanayosababisha swali la mstari wa 13 liulizwe kwamba haya mambo yataendelea mpaka lini? Umenisikia? Nisikilize sana hapa, kwa sababu hapa William Miller mwaka 1843-44 ndipo ilipomkosesha hii. Akasababisha dunia isimame ikijua ya kwamba Yesu angerudi mwaka 1844. Naomba ukae vizuri. Antiochus Epiphanes alifanya mambo yafuatayo. Mmoja, alinunua Alinyang'anya ufalme kwa nguvu, kwa trick, kwa mbinu, kwa ujanja, craft, kwa kurubuni sana, kwa akili sana, kutoka kwa aliyemtangulia. La pili, akalinajisi hekalu, hilo hekalu, kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, akaondoa sadaka zilizoamuliwa na Mungu, akapiga marufuku zote, akamwondolea sadaka ya kuteketeza watoto. Nyamaza. La pili, akatoa sadaka ya nguruwe. Hivi mnaelewa Torati inaongea nini nguruwe? Akamchukua nguruwe. Hivi unaelewa? Najisi, akamwingiza hekaluni. Alafu akaenda kwenye madhabahu hiyo wanaotolea ng'ombe na dhabihu, yeye akatoa nguruwe. Haya ndiyo mpinga Kristo atafanya kwenye hekalu hili linalojengwa. La tatu alilolifanya, akawakamata makuhani, akawalisha nyama ya nguruwe kwa nguvu. Hivyo naelewa, lakini si mnaelewa watu ambao hawataki nguruwe? Unaweza ukapeleka nguruwe pale kwao, si hiyo ni vita? Unaweza ukamlisha kiongozi kwa nguvu, ukamlisha nguruwe. Yeye aliwalisha, umeelewa? Makuhani waliila. Hilo halikumtosha, akachukua yale magombo ya chuo. Naposema magombo ya chuo ni ile Biblia Agano la Kale waliokuwa nayo Wayahudi. Akaagiza watu wachukue samadi ya nguruwe, mavi ya nguruwe, wakaja wakamwagia kwenye yale magombo, wakawa anachanganya kama watu wanachanganya zege. Hilo halikumtosha, akachonga sanamu yake kubwa. Hili ndilo linaitwa chukizo la uharibifu. Unaposoma chukizo la uharibifu ambalo Yesu akalizungumza, ambalo Danieli amelinena, ni akachukua sanamu yake kubwa, akaja akaisimamisha madhabahuni, kwamba wote wakiingia hekaluni wamwabudu huyo Mungu ambaye ni sanamu yake mwenyewe. Na mpinga Kristo atafanya hivi, atadai kuabudiwa na sanamu yake ataweka pale, halafu ataiamuru ianze kuongea, na itaanza kuongea. Sasa hivi vilipotendeka, alipoviona hivi, mtu mmoja mtakatifu mmoja akamuuliza yule aliyekuwa anaonyesha, mstari wa 14, kwamba haya mambo yataendelea kwa muda gani kukanyagisha patakatifu, au ndio mwisho? Na kama ni mwisho, maana yake sasa hakuna hekalu duniani. Ndipo akamwambia yataendelea kwa siku, yani kwa mchana na usiku 2300. Umesoma hiyo eh? Yani unahesabu usiku moja, mchana mbili, usiku tena tatu, mchana nne. Mnaelewa eh? Mchana unahesabu na usiku unahesabu mpaka ufikishe 2000 na ngapi? Na 300. Ndipo huo uharibifu ulivyofanywa utaondolewa na patakatifu patatakaswa. Sasa William Miller alipokosea, alipoliona hili, kwanza akafanya hiyo usiku na mchana, akafanya ni siku 2300. Kumbe kama ni siku kamili lazima ugawe kwa mbili ili iwe na masaa 24. Kwa hiyo zitakuwa ni siku 1150. Mnanielewa eh? Wangapi wananielewa?
Very good. Sasa yeye alichokosea ni hivi, akapiga mahesabu juu ya kalenda ya Wayahudi ya miaka 70 na akaenda vizuri kabisa ya kwamba kalenda yao tunaanzia wapi kuhesabu mwaka wa 457. 457 alipojumlisha na 1843 unapata ngapi? 2300. Akatambua basi hapa lazima Yesu anarudi. Ndiyo mambo yalitokea tarehe ngapi? Watu walipotangaza Yesu angerudi tarehe ngapi? 23 na 24. Walipojaribu kuoanisha mwaka 2025 na mwaka wa Kiyahudi 5785. Kiyahudi ni mwaka wa 5785 kwa kalenda ya Kiyahudi. Sasa naongea vitu havieleweki, na wengine ndio mnaanza kusikia leo. Kwa nini? Kwa sababu wao hawaamini kama Yesu alishazaliwa. Kwa hiyo wao wanaendelea na hesabu yao kutoka kule. Kwa hiyo sasa wako 5785. Sasa kuna mahesabu hapo, nikianza kuyafanya sasa nitakupotezea muda. Uhusiano wa 2025 na 5785. Wakakosea mahesabu, wakasema lazima Yesu anarudi. Wakasahau Yesu amesema hakuna siku wala saa anayeijua. Sasa watu waliacha kazi mwaka 1843 na 44. Ilipofika siku ikaisha, ndipo kukatokea kitu kinaitwa the Great Disappointment. Ukigoogle tu the Great Disappointment. Sasa hizi siku zilikuwa na maana gani? Ukigawa kwa mbili unapata siku za masaa 20 1150 na ngapi? Na 50. Hizo 1150 gawa kwa 360 ili upate ni miaka mingapi? Utapata ni miaka 3, miezi 2 na siku 10. Na hicho ndicho kipindi kilichotumika Antiochus Epiphanes kulichafua hekalu. Baada ya kufanya hayo aliyoyafanya, ukoo wa Makabayo. Ngapi wamesikia vitabu vya Makabayo? Ukoo wa Makabayo wakiongozwa na baba yao wakaondoka wakaenda porini, wakatengeneza jeshi la msituni, wakaanza kupigana na huyu Antiochus Epiphanes, na wakapigana naye kwa siku 1150, kwa miaka 3, miezi 2 na siku 10, wakampiga. Walipompiga ndipo wakaanzisha sikukuu ya kutabaruku, inaitwa Hanuka, sikukuu ya kutabaruku, yani sikukuu ya kulitakasa hekalu ambayo inaendelea mpaka leo. Kwa hiyo andiko hili lilishatimia mwaka wa 165. Kuanzia mwaka wa 168 Antiochus alifanya haya kabla ya Yesu mpaka mwaka wa 165 kabla ya Yesu. Andiko hili la Daniel sura ya 8 mstari wa 13 na 14 likatimia, hekalu likatakaswa. Wangapi wananielewa kidogo? Wangapi wananielewa sana? Wangapi hawanielewi kabisa? Kumbe ambao hawanielewi kabisa wapo, ni mmoja tu. Wangapi ni wageni, ni mara ya kwanza niliwasahau ndugu zangu, mnisamehe. Nyosheni mkono. Wageni wote nyosheni hivi mkono.
Mko wengi ndugu zangu. Nani ametoka nje ya nchi? Asanteni sana. Baada ya muda mfupi tutaingia kwenye maombi. Tutarudia haya mambo yakae vizuri. Kwa hiyo sasa nisikilize. Antiochus Epiphanes yale aliyoyafanya yote ni mambo yatakuja kufanywa na nani? Na mpinga Kristo. Kwa hiyo sasa huyu Antiochus Epiphanes anachukuliwa alichokitenda ni kama matendo ya unabii yakiongea kitakacho kuja. Ndio maana anaitwa huyu Antiochus Epiphanes ni kivuli cha mpinga Kristo, mfano wa mpinga Kristo. Sura ya 7 pembe ndogo ni mpinga Kristo moja kwa moja. Sura ya 8 pembe ndogo ni huyu Antiochus Epiphanes kama mfano wa nini? Wa mpinga Kristo. Kwa hiyo sura zote mbili zinamwongea mpinga Kristo. Ya 7 moja kwa moja, ya 8 kupitia kivuli. Wangapi wameelewa hapo? Very good. Wamekaa vizuri eh? Sasa kwa kuwa sura ya 7 kuna mpinga Kristo na hii kuna mpinga Kristo, naomba basi nimzungumze kidogo mpinga Kristo. Kwa hiyo sasa mpinga Kristo tunapomzungumza tuwe na mambo matano, maswali matano ambayo tuyajibu. Tusipoyamaliza leo tutaendelea kuyajibu Ijumaa. La kwanza, mpinga Kristo ni nani? Who is the Antichrist? La pili, where is he going to come from? Atatoka wapi? Atatoka wapi? Inatosha tu wahudumu, inatosha kakaeni. Na swali la tatu, anakuja kufanya nini? Kwa nini mpinga Kristo ainuke? Kwa nini Mungu aruhusu? What is he going to do? La nne, makao yake yatakuwa wapi? Makao yake makuu yatakuwa wapi? Na la tano, utawala wake utakuwa wa namna gani? Utawala wake utakuwa wa namna gani? Nataja majina machache, lakini kwenye Biblia ana majina zaidi ya 30. Lakini ninayo 25 hapa ambayo Biblia inamwita mpinga Kristo na maandiko yake, lakini ni mengi mno, nitawapa Ijumaa. Haya majina ni mengi, nikianza sasa hivi tutaishia majina, lakini ni muhimu kuyajua. Lakini kwanza anaitwa mpinga Kristo. Hili jina ni vizuri ulifahamu, ambalo hili liko waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22. Lakini pia anaitwa mwana wa uharibifu, son of perdition, ambayo ni Yohana wa kwanza, no, Yohana wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Lakini anaitwa mnyama, mnyama kutoka katika bahari, the beast. Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Amepewa majina haya pia: mfalme wa Ashuru, mfalme wa Uyunani, mfalme wa Wajemi. Hayo majina yote anapewa, anazungumzwa yeye. Isaya 10 mstari wa 5. Na wa 12 na Isaya 30 mstari wa 33 na Isaya 14 mstari wa 4.
Mfalme wa Ashuru, mfalme wa Uajemi na mfalme wa Babeli. Yule mwovu, mengi mengi nitakupa Ijumaa. Nijikoti kitu fulani hapa, nijikoti, want to quote this. Mpinga Kristo ni nani? Moja. Ufunuo 13:2. Mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye ataingiwa na Lucifer mwenyewe, utterly indwelt by the devil himself. Watu wanapagawa na mapepo na majini na mashetani shetani. Hakuna mtu ambaye amepagawa na Lucifer. Ukipagawa na Lucifer hakuna mtu wa kukushika. Huyu Lucifer mwenyewe atamwingia huyo mtu kwa lengo la ehe, yeye shetani ni kiumbe, hawezi kuvaa mwili kama Yesu alivyochukua mwili. Kwa hiyo yeye atamwingia mwanadamu ili afanye kazi kwa mwili unaoonekana. Sasa hivi Lucifer ni roho, malaika ni roho, haonekani. Sasa kwa kuwa anatawala na atakuwa anazunguka na kufanya shughuli za kibinadamu na kushughulika na wanadamu na kuamuru majeshi yeye mwenyewe na kutoa maelekezo physically, watu wakimuona. Yaani si tu tena influence au mawazo, ni jitu lenyewe litakuwa likitembea. Sasa Lucifer ni roho, malaika ni roho, hawana mwili, na yeye hana uwezo wa kuincarnate, wa kuchukua mwili azaliwe kama Yesu alivyofanya. Hawezi. Lile muujiza ule ni mgumu, hauwezekani. Kwa hiyo anamchukua mwanadamu anamwingia ili shetani afanye kazi kwa kuonekana, azungumze na watu, apange na kamati, apange na vikosi, aamuru majeshi, yani kama mwanadamu apigane na Israel macho kwa macho, face to face, na akalie kiti kabisa cha enzi kutawala dunia nzima. Umenielewa eh? Sasa ufikirie shetani anayeisumbua dunia kiwango hicho, halafu amwingie mtu ule uwezo wote wa shetani. Ndio maana inasema katika Ufunuo sura ya 13 inasema huyu Lucifer atampa uwezo wote yule mnyama, uwezo wote, all authority. Kama Yesu anavyosema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, na yeye atampa mamlaka yote mtu wake. Kwa hiyo ni mpinga Kristo, anafanya kinyume cha Kristo. Pamekaa vizuri hapa eh? Pamekaa vizuri hapa. Aha. Sasa atakuwa sifa zake ni hizi zifuatazo. Tunasema the genius of the Antichrist, yani uwezo wake wa akili wa kupita akili. Kuna watu genius, yani wenye akili sana duniani, lakini huyu atakuwa super genius, super genius, mwenye uwezo wa akili usiolingana na mwanadamu yeyote. Mmoja, Atakuwa tofauti na wanadamu wote, different from other men. Ufunuo 13:4. Lakini pili, atakuwa na akili ya kupita kawaida, highly intelligent. Daniel 7:8, Ezekiel 1:18 na Ufunuo 4:6. Highly intelligent, ana akili kupita viumbe vyote, kwa sababu ni akili ya joka. Tatu, atakuwa msemaji hodari kuliko wasemaji wote waliowahi kutokea. Great orator and demagogue. Atakuwa na kinywa kinachonena maneno makuu, ability to command men. Yani atakuwa na mamlaka akisema, yani ni hivi hotuba lukuya mtazame, kanisa linanyakuliwa. Linaponyakuliwa kanisa, dunia itachanganyikiwa kuliko ambavyo imewahi kuchanganyikiwa hata siku moja. Nisikilize. Kanisa kwa kuwa dakika ya kunyakuliwa kwa kanisa kwanza haijulikani, halafu pili hakuna ishara ambayo imesema kwamba ukiona ishara hii dakika hiyo ndio Mungu ananyakua. Yani watu watakuwa naendelea na kila kitu na kila kitu, ni kufumba na kufumbua, watu watatoweka, na wanapotoweka hutaona wanapoondoka, ili utashangaa mtu hayupo, wala hutaona gauni lake wala chochote. Anatoweka mtu hivi. Kwa hiyo kama tulivyokaa hapa, ungekuta mapengo mapengo humu kwenye viti, halafu nashangaa aliyekuwa pamoja na we humuoni, huku humuoni, halafu mbele yako humuoni, mchungaji wako pale humuoni, unaona maiki tu pamoja na simu zake, umeelewa eh? Hapo kwa wazee na penyewe huoni mtu. Sasa unasikia mambo makubwa sana. Watu watakuwa amelala. Bwana akasema moja atwaliwa, moja aachwa, kama mmoja hajaokoka. Wamelala wanajifuraka blanketi, mmoja anashangaa anabaki na blanketi, mwenzake hayumo. Hivi unaweza ukasemaje? Utakurupuka, labda ameenda toilet, unaingia toilet hayupo, halafu milango imefungwa yote, huwezi kusema ameenda nje. Sasa unaanza kuangalia ufunguni, labda amejificha. Yani watatafuta binadamu mpaka chini ya mto, anafikiri labda kayeyuka. Watahangaika watu, umeelewa? Sasa wako darasani, mwalimu anafundisha, halafu wanashangaa mwalimu kapotea. Hivi wanafunzi watabaki na akili salama? Halafu yani mwalimu hawamuoni, yani hayupo, umeelewa? Sasa hayupo, halafu mwanafunzi anaangalia tena wanafunzi watatu wanne waliokuwa wameokoka nao hawapo. Kwa hiyo wanapokimbia kwenda nje wakatoe taarifa staff room, wanakutana watu wa staff room nao wanakimbia, kulikuwa na mmoja naye amepotea staff room, unaelewa eh? Halafu wanapotaka kwenda kanisani, labda tukafanya nini kwa mchungaji, kama mchungaji alikuwa mzembe, mnakutana naye mchungaji anasema mke wangu kaondoka, au mzee wa kanisa kamoja kaondoka. Yani ni heka heka kila mmoja, unaelewa? Hakuna mtu anayeweza kumsaidia mwingine. Alafu wakati huo huo zinaripotiwa ajali kwamba kuna ndege moja aliyekuwa anaiendesha alikuwa ameokoka, amepotea ghafla, ndege imedondoka. Kule hospitali kutakuwa na vilio, kwa sababu daktari yuko theater anapasua mtu, kabla hajamaliza unashangaa hajaokoka yule mgonjwa alikuwa ameokoka, anashangaa anaachwa na mikasi yake pamoja na vipima moyo, umeelewa eh? Mgonjwa hayupo sasa.